Wamiliki wa vilabu asilimia 50 ya leseni za biashara zao katika hatua inayolenga kuwanasa wanaokwepa ushuru. Leseni iliyokuwa inalipwa shilingi 15,000 mwaka jana imeongezeka maradufu hadi shilingi 30,000 mwaka huu, hatua ambayo imelalamikiwa na wafanyabiashara wengi wakisema itawalazimu wengi kufunga biashara zao.
Chukua hata na hiyo kibuyu ya maji. Nena.
Sisi tunaomba leseni zipunguzwe. Woi, woi, sisi tunaomba leseni zipunguzwe. The county government of Kajiado should review the fees and charges that they are charging the bar owners, the restaurant owners, the wines and spirit, because after even the COVID-19, rather than them reviewing them downwards like other counties, they are reviewing these licenses upwards.
Leseni ya single business permit tulikuwa tunalipa mwaka uliopita tulikuwa tunalipa 15,000, lakini kwa huu mwaka imesemekana tulipe 30,000. Kwa hii license ingine ya liquor license mwaka uliopita tulikuwa tunalipa 20,000, hiyo ni ya bar and restaurant. Saa hizi tumeambiwa tulipe 30,000. So sisi malalamiko yetu ni kwamba wakati kaunti zingine zinapunguza hizo leseni sababu ya hili jangwa la COVID-19, sisi tunaendelea kuongezwa hizo leseni.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu za KTN leo. Nashukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na Demen Evans kwa lugha ishara. Mola kubariki, alamsiki.